Mtoto achoke, mtoto yupo fiti, napata yangu riziki. Rusha nirushe, piga nipige, zinga nizinge, paka kukuche. Kitambi hakipo tena, uvivu haupo tena, upendo nanana, nikitaka na nipa tena. Michezo ipo mingi ila ledeme wa bamba, wanatamba wivu kwa washamba, maua yako Gwajima na kupamba.
Asante Gwajima. Asante Gwajima.
Sasa tunajuana kitaa, Miwago pia wananijua, balaa fulusa kibao kina mama jipatia, muone mama yule pia anafurahia.
Vipaji mbalimbali hata vijana hata watu maokoto. Leo ni bei maokoto. Hatujai mvua.
Sisi mvua shida zetu.
Ninaona kabisa kuzingatia mchezo wa leo unazingatia afya. Tuna nesi wetu katika uwanja huu. Ndio. Maana katika wote majeruhi watatibiwa.
Yes.
Mchezo wa leo unazingatia kila kitu.
Ruka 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 usibabuliwe. Ruka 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 usibabuliwe. Kitambi hakipo tena, uvivu haupo tena, upendo nanana, nikitaka na nipa tena.
Asante Gwajima. Asante Gwajima.
Miwago TZ, toto toka kata ya Wazo. Asante Askofu Josephat Gwajima. Rede habari ya mjini, Rede iendelee.
Nox Final.
Kwa majina naitwa Marina Michael, natokea kwa Barikiwe. Nimefurahi sana kuja huku katika Gwajima Cup. Kwa kweli japokuwa hali ya hewa sio nzuri, lakini watu wamekuja wamefurahia. Mimi mwenyewe nimependa kwa kweli. Mazoezi ni afya.
Kwa jina naitwa Musa Mohamed Alifa, ni katibu wa siasa na uenezi wa tawi la Nakasangwe. Tukiwa kama viongozi wakuu wa chama tumearifiwa kuja kuzindua uzinduzi huu wa Rede Cup, na ndio tumefika hapa. Mambo yanaendelea vizuri na mvua nayo itakukatisha tamaa, lakini mvua naona hali inakuwa inakatika kidogo, mambo yataenda vizuri.
Tunaheshimu sana uwepo wenu na tunafurahi sana kuwepo kwenu.
Kabisa kabisa. Wala hawaogopi mvua. Mvua ndio imetuogopa sisi.
Mvua imetuogopa sisi.
Lazima Yanga mpo. Mbona kelele hazisikiki? Yanga mpo.
Wana Simba.
Oyo. Hivi DJ.
Kwa majina naitwa Agatha Aklan Andrea. Najisikia furaha sana, nina amani, yani najiona si hata nisemeje. Ninachomwambia Mheshimiwa Mbunge Gwajima, Mungu ambariki sana, tunasema asante. Pia aendelee kutuendelezea huu mchezo wa rede, maana ni mchezo mmoja mzuri sana.
Naitwa Juliana Felix. Yaani najisikia furaha sana kwa sababu ni siku nyingi nilikuwa naitarajia naisubiri, lakini nilikuwa naingojea sana. Michezo ya rede imenifanya mimi nimekuwa imara, nimeacha kuzurura mitaani. Nashukuru sana Gwajima, oye! Imara, tutatunza na tutaendelea na michezo daima. Mheshimiwa Samia namshukuru sana, aendelee kupambana, nampa mitano tena.
Tunampenda, tunampa mitano.
Mitano tena tunampenda. Mume wangu ameniruhusu nije nicheze rede kwa sababu nipungue na niachane na maneno ya mtaani. Na washauri wanaume wengine waachie wake zao wacheze rede. Kwanza michezo ni afya, hafu pia michezo ni ajira.
Ajira. Naitwa Martha Modest Mwandemele. Najisikia amani, pia najisikia furaha kwa sababu ni siku ambayo tulisubiri kwa hamu. Kwa hiyo najisikia amani na furaha. Neno langu kwa Mheshimiwa Mbunge kwamba tunamshukuru sana kwa sababu hii michezo inatupa hamasa vijana, inatupa ajira, inatupa vitu mbalimbali, tunajuana sisi wenyewe kwa wenyewe, yani inatupa vitu vingi. Tunashukuru kwa kweli kwa Mheshimiwa Mbunge. Katika mtaa wangu na Kaleka, huu mchezo wa rede wameupokea vizuri, kama unavyoona watu wamehamasika, watu wako wengi, watu tumekuja kwa wingi na watu tunaendelea bado kuwepo.
Eluni Ali, natokea na Kasangwe. Najisikia furaha sana na nampongeza mbunge kwa ajili ya mashindano haya. Mungu ambariki sana na tunampenda.
Kwa majina naitwa Francisca Faustini Nyonyo. Washauri wanawake wenzetu mjitokeze kwa wingi, maana rede ni afya. Namwambie Mheshimiwa
Habari kutoka jimbo la Kawe na mwandishi wa habari kutoka katika chama cha Rede Tanzania. Mchezo wa rede kwanza umekuja kwa mapinduzi tofauti, maana yake rede ishazoeleka kucheza na watoto wadogo, ila siku hizi rede inachezwa sana kina mama. Hivyo basi imekuwa na chachu kubwa sana katika jamii yetu, hasa kwa kina mama, imeinua sana vipaji vya kina mama. Sasa hivi rede ilikuwa sio kama zamani, rede ilikuwa kujifurahisha. Siku hizi rede ni ajira, siku hizi rede ni afya, na pia siku hizi rede ni furaha. Kwa hiyo watu wanafurahi, wanapata ajira na pia wanapata maokoto madogo madogo. Uzuri kwanza naweza kusema kwamba rede ni mchezo wa asili wa Tanzania, na pia kitu cha asili kinaendana na asili. Kwa hiyo basi kuhusu mwanamke kuwa ameolewa, haiharibu kitu chochote, maana yake rede inachezwa kwa muda maalum, haichezwi kila siku. Na hii ni kama afya, wanafanya mazoezi. Kwa muda ule muda wa mazoezi kama wachezaji mpira. Wachezaji mpira wapo waliolewa, wapo waliooa, sawa? Kwa kama wachezaji mpira wanaweza kupata nafasi ya kwenda kuongea, kucheza mpira na wanaacha familia zao, basi hata akina mama katika rede wanaweza kwenda kucheza na pia wanaweza kurudi baadaye kwa ajili ya familia zao. Kwa urahisi tunaweza kusema kwamba mheshimiwa amegawa jezi kwa mapenzi dhahiri kwa watu wake na wananchi wake sasa wakawe, na pia amegawa jezi ili ikiwa bure kabisa, imadi kila mwananchi aweze kuona basi ile faida ya kuchezea kile kitu anachoambiwa. Kwa mfano unapofanya kazi unahitaji ujira wako upate. Hivyo basi kama nini sare za rede imekuwa kama chachu, ni mradi kuongeza mwamsha katika jamii na katika sehemu tofauti tofauti ili watu waweze kupenda huu mchezo. Na pia jezi zimegaiwa kwa ajili ya kutunzwa. Jezi watu wakiwa katika sare ndio inaonekana vizuri, kwa rede itaonekana vizuri watu wakiwa wamependeza katika sare zao. Kwa hiyo mheshimiwa nampa pongezi sana kwa kugawa hizi jezi na pia nampa kongole. Ikiwa katika utunzaji wa jezi, kwanza jezi hairuhusiwi kwa mwananchi kukaa nayo mwenyewe, ila jezi anakuwa nayo na mwenyekiti wa shina husika. Hivyo basi mwenyekiti wa shina ndo anakuwa na mmiliki wa hizo jezi. Kwa hiyo inapotokea mechi watu wanaenda kuchukua zile jezi wanaenda kucheza. Kwa hiyo jezi zinatunzwa kama hivyo msikia mkurugenzi wa michezo ameelezea kwamba jezi zote zitakaa katika nini, mkuu wa shina, mwenyekiti wa shina husika. Kwa jezi zote zinahusika zinatunzwa pale. Mimi napenda tu kutoa wito kwa wananchi na watu ambao hawajaamini mchezo wa rede waweze kuungana nasi tucheze rede. Rede ni ajira, rede ni furaha kwa kila mtu.
Chama cha Mapinduzi kilishinda kikaunda serikali. Kwa hiyo serikali iliyopo madarakani ni serikali ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo wewe ukiwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, ile serikali inakuwa serikali ya kwako wewe. Hapo vipi jamani? Huyo anasema ni mbea wa wazo.
Asante, nataka kusema naye kwanza huyo kifurugobe uswakombe
Niambie.
anaopenda kuvamia shughuli za watu asubuhi.
Sema, lakini shughuli sijavamia kwa sababu Gwajima ndo kanileta.
Sitaki kuongea na wewe mkubwa jao, mtu mzima kilanga.
Hata mimi sitaki kuongea naye mtoto mdogo sio kufundwa.
Una hali, una usemi, mbele uonekani, nyuma utikisiki, upo kama haupo.
Siwezi kuongea na wewe ambaye mtu hujulikane mbele wala nyuma, hujulikane kama wewe mtu au binadamu.
Hivi ndugu zangu, mnamuelewa anaongea nini huyu? Mbona anaongea kama anaimba Nataka uongee kitu kinachoeleweka.
Sielewi.
Wewe kifurugobe usiwakobe, samaki mzuri pweza, ukimshika anateleza. Je, mama utamuweza?
Ndio mimi nashangaa unaponiogopa.
Nenda
Maana yake naongea kidogo tu unaanza kuteleza. Je, nikiongea makubwa taweza kweli?
nenda. Hiyo ndo kazi ya mbea duniani, kutiririka kupata viwazi vyako. Usipotiririka mtanijua kweli. Jamani, wanampenda mamu wote mikono juu, ili tumuoneshe huyu vikifurugobe utuakobe mshamba wa maisha.
Jamani, wanapenda Dazura hata mikono juu, tumuone huyu tunaanza kusogelea.
Leo ni siku ya kuzindua tu michezo, tumeanza tu. Kwa hiyo michezo itaendelea kwenye mashina na baadaye tutakuja kukutana hapa kwa ajili ya fainali. Fainali itakuwa kubwa kuliko hapa. Lengo letu tucheze, tufurahi, tuwe pamoja. Kwenye michezo inaondoa uadui. Michezo inafanya tukutane, tuwe na afya. Michezo ni burudani.
Bila shaka tunaweza tukampigia makofi Mheshimiwa Mbunge, makofi mengi kabisa kwa faraja. Tukuahidi Mheshimiwa Mbunge, hiki kikosi kilichopo hapa mbele pamoja na wengine wote ambao hawapo hapa, tutaendeleza michezo yetu ya jimbo la Kawe na kuhakikisha kwamba tunaendelea kuwaunganisha wananchi wa jimbo la Kawe kwenye swala la michezo.
Tukiwa kwenye mtaa wa ndugu yangu Mashauri ambaye ametupa ushirikiano mkubwa sana. Mashauri, sogea hapa. Mashauri, sogea hapa. Kusema kweli, Mashauri ametupa ushirikiano mkubwa sana. Alikuwa anawapa maji watu wetu wakiwa wanafanya mazoezi, alikuwa akiwapa ulinzi, alikuwa akiwatembelea. Kwa kweli Mashauri amekuwa mtu wa maana sana kwenye michezo hii. Mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni.
Miwago TZ. Habarika, elimika, burudika kupitia YouTube.